Mama yangu. Dokta, samani.
Ni Naam.
Mkiona kama mnachelewa matibabu dokta, niagizieni hata wali nyama basi pale.
Najua unaumwa Kwenye maumivu makali.
Sana.
Ila kile ninapokalipitia hili faili lako, yaani inaonyesha kabisa vipimo vyote kwamba wewe hauna matatizo.
Afu tena na kwani mnang'ang'ania huko? Leteni chakula kwanza nile, nitakuja kufa mimi niondoke mbinguni nina njaa dokta. Naumwa dokta.
Nyanyuka kwanza mara moja, nyanyuka kidogo ili wali ukija ukuta ukaa.
Umeshaagiza.
Sawa. Lala hapo.
Sio kwanza nile wali afu ndo lale.
Lala sasa, si ukija utaamka tena.
Mungu wangu, mgongo ndo hatari kabisa Mungu wangu.
Acha kulalamika, mwanaume alilivyo.
Tatizo sio hii msosi. Tena msosi kidogo.
Sana. Dr. Rusi wewe. Nakuomba hapo mwambie na huyo mwenzako huyo nani Nesi Waida huyo. Mutoke kwa pamoja hapo mwelekee theater pale mkaniwekee maandalizi. Maana kuna operation hapa ninataka kuifanya. Usisahau kuchukua vile viwembe vinavyokakata mpaka mfupa vile. Alafu niletee injection tatu ambayo nyingine koroga kabisa na dawa ya usingizi, alafu nyingine tia ganzi, kwa sababu huyu tunataka nienzimishe huku huku. Ili nikija hapo ni kumkata miguu kwanza, kuangalia uloto kama upo, alafu kumpasua kifua, mapafu kuyatenganisha hivi. Umenielewa?
Kasongo yeye.
Haya.
Funguo.
Funguo nini?
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Wewe si mgonjwa wewe?
Mimi sio mgonjwa bwana, mimi nimekuja kutafuta chakula tu.
Basi hapa ukija hapa lazima urudi nyumbani umepona, sio unarudi nyumbani bado una matatizo.
Sasa mimi nifanye operation ya nini? Nimekwambia njaa inauma.
Wa miguu unapasuliwa pasuliwa.
Oh bwana, nipe funguo bwana.